Nataka nitofautishe kati ya sabuni zingine na sabuni hii. Hii sabuni iko tofauti na sabuni zingine ambazo ulishawahi kuzitumia. Kama umewahi kutumia Tunaangaza Soap au umewahi kutumia Tunaangaza Soap, wateja wetu ambao umewahi kutumia Tunaangaza Soap, naamini kuna vitu ambavyo umeviona viko tofauti na sabuni ambazo kabla sasa hatujaingia sokoni uliwahi kutumia. Moja ya sifa ya sabuni hii au hizi sabuni, moja ya sifa kubwa sana ni kwamba unapoifulia nguo nyeupe pamoja na rangi yake hii, rangi haibaki kwenye nguo yako. Unajua kuna sabuni mfano kama hii ni kijani, unakuta ukijani wake umekolea sana, yani umekolea sana kiasi kwamba unapofua kwenye nguo nyeupe inabidi usugue sana ili ile rangi itoke. Sasa hiyo pia inakupa changamoto. Sasa hii sabuni ni nzito, lakini rangi yake ni ya wastani tu, yani ambayo haikupi shida yeyote. Kwa hiyo sasa, kama umewahi kutumia sabuni nyingine, nakwambia tena katika siku ya leo, jaribu kutumia Tunaangaza Soap. Ni sabuni nzuri sana. Sifa hiyo ni ya kwanza. Sifa ya pili ya hii sabuni, inapendezesha nyumba yako kwa harufu yake. Ni sabuni ambayo ina harufu nzuri sana. Kuna mteja mmoja tulimuuzia, tulipomuuzia sabuni akadeki ndani. Alipodeki, mume wake aliporudi alimuuliza, umetumia kitu gani leo huku ndani? Mbona pananukia vizuri sana? Ni sabuni ambayo unaweza ukaidekia asubuhi, lakini harufu yake ikabaki hadi jioni na inanukia vizuri sana ndani. Kwa ni sabuni ambayo inafaa sana kudekia nyumba kwa sababu harufu yake tu kwanza inavutia, yani ina mandhari fulani hivi mazuri. Utatamani kukaa ndani. Unajua kuna wakati mwingine unadekia sabuni ambayo yani inakupa kero, unajisikia kama kichefu kichefu fulani hivi. Sasa Tunaangaza Soap tupo tofauti, tumetumia vitu ambavyo ni vizuri vitakufanya uendelee kutamani kuitumia Tunaangaza Soap. Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu ya hii sabuni kwamba ni nzito sana. Yaani unaweza ukaweka kidogo ukachanganya na maji, lakini bado itaendelea kutoa povu. Yaani ni kwamba ni nzito. Kwa hiyo asilimia ya watu wengi unachukua sabuni, mfano nachukua sabuni lita 5. Hiyo lita 5 utaioshea vyombo, utaitumia kwa mambo mengine, sijui utafanyeje fanyeje. Ndani ya wiki nzima hiyo sabuni imeisha. Sasa mfano kama hii ni lita 1, hii lita 1 kwa matumizi tu ya kufulia inaweza kuchukulia muda sana, kwa sababu ni nzito, itakugharimu tena uchanganye na maji ili angalau basi sasa upate ile hali. Kwa hiyo yani ni nzito ambayo lazima tu uchanganye. Kwa hiyo utakapochanganya maana yake itakaa kwa muda mrefu. Kwa sisi tumekuja na biashara ambayo utaitumia lakini pia utapata faida yake. Unapotumia kitu kwa muda mfupi alafu kinaisha kwa muda huo mfupi, inakuwa ni mtihani. Lakini sasa sisi tumekuja na uzito wa hii sabuni kwamba utatumia kwa muda utapata faida yake. Yaani kuna mtu ametumia hii sabuni mpaka akasahau kwamba nilishawahi kununua sabuni inaitwa Tunaangaza. Kwa hiyo akatumia kwa muda mrefu mpaka akaniambia hii sabuni naitumia kwa muda mrefu sana kuliko sabuni zingine ambazo nilishawahi kutumia. Kama ulikuwa umeshapanga bajeti kwamba kwa wiki nanunua sabuni, basi hebu nunua kwa wiki hiyo, nunua hii sabuni. Nakwambia kama ulikuwa unanunua kila Jumamosi sabuni, basi Jumamosi itakuwa inapita hujanunua sabuni, kwa sababu Tunaangaza Soap itakuwa bado ipo ndani. Kwa hiyo ni sifa ya tatu ya sabuni hii. Lakini sifa ya nne na sifa ya mwisho, sabuni ina povu la kutosha. Yaani ni sabuni ambayo povu lake tu ni jingi sana. Kwa ni sabuni nzuri. Kwa nimekuletea hii sabuni ujaribu kuichukua kwa bei nafuu kabisa. Alafu sasa raha ya Tunaangaza Soap, raha yake ni kwamba unaletewa mahali popote ulipo, alafu hautalipia usafiri wowote. Yaani wewe piga tu simu kwenye namba hizo unazoziona hapo chini. Wewe piga simu, utakapopiga simu Atakayepokea ukampa maelezo upo sehemu fulani, na kwambia sabuni italetwa na hautalipia gharama yoyote. Alafu ukichukua sabuni, mfano umechukua sabuni hizi tano hizi, mfano hizi hapa zipo mbili, kuna zingine hizi hapa labda nikuongezee ziwe tano. Utakapochukua hizi sabuni tano utapunguziwa bei. Kwa hiyo lazima kutakuwepo na punguzo la bei na tutakuletea bure, hautalipia gharama yeyote. Maana yake mfano hii sabuni inauzwa 2000. Ukichukua tano tutakupunguzia sabuni, tutakupunguzia kwa kila sabuni utainunua kwa 1800. Kwa hiyo sasa, na utakapoinunua 1800 sisi tutakuletea mahali popote ulipo, hautalipia usafiri na utalipa baada ya kupokea mzigo wako. Sio kwamba ulipe ndio uletewe mzigo, hapana. Utalipa baada ya kupokea mzigo wako. Unapopokea tu mzigo ukauhakikisha kwamba umepokea sabuni zako, ndo unalipa hapo hapo. Kwa sasa wewe mpendwa, hebu tumia Tunaangaza Soap. Ni sabuni nzuri sana, alafu itakaa kwa muda mrefu. Kama una wanafunzi unatumia gharama nyingi kutumia sabuni ni zingine ambazo zinakuchukua ndani ya wiki unanunua. Sasa chukua hii hapa Tunaangaza Soap, ni sabuni nzuri. Tuna lita 1 lakini pia tuna lita 5. Leo nimekupa sifa ya hii sabuni, lakini nitakuja pia nikuelezee. Unajua hizi sabuni pia zina changamoto zake, ingawa sisi wabongo tumekuwa tukichukulia mambo kiurahisi sana, lakini kila kitu kina madhara, lakini pia kila kitu kina uzuri wake. Leo nimekuja kukupa sifa ya hii sabuni, lakini nitakuja nikupe pia madhara hizi sabuni ambazo tunazitumia. Sio hii tu, madhara ya sabuni ya maji. Yaani kuna wakati mfano sabuni imeandikwa kitu kingine, afu wewe una kifosi kukitumia kwenye kitu kingine, bado pale kuna madhara. Kwa hiyo nitakuja nikuelezee siku nyingine kwamba tusitumie hizi sabuni kwenye kitu ambacho hatujaandikiwa. Hii sabuni imeandikwa sehemu husika panapohitajika kutumika. Sasa utakapotumia sehemu nje ya hapo, basi kwa sababu imetengenezwa maalum kwa ajili ya kitu fulani. Kwa lazima tuwe wa kweli tunapofanya pia biashara, ili kujali afya ya mteja wetu, kujali afya.